Upatikanaji wa chakula nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa awali wa taarifa ya chakula nchini uliofanywa mwezi Mei mwaka huu wa 2016 unaonyesha kwamba hali ya chakula nchini ni ya kuridhisha na matarajio ya uzalishaji kwa msimu huu wa kilimo kwa msimu wa kilimo 2015-16 ni mzuri pia. Kati ya halmashauri 174 zilizofanyiwa tathmini, halmashauri 52 sawa na asilimia 30 zitakuwa na ziada ya chakula. Halmashauri 116 sawa na asilimia 66 zitakuwa na utoshelevu wakati wote katika halmashauri 7 sawa na asilimia 4. Na wakati halmashauri 7 sawa na asilimia 4 katika mikoa mitano ya Iringa, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza na Pwani zitakuwa na upungufu wa chakula kutokana na sababu mbalimbali kama vile mafuriko na upungufu wa mvua. Hata hivyo, hali halisi itadhihirika baada ya kukamilika kwa tathmini ya uzalishaji wa mazao ya chakula iliyomalizika tarehe 30 Juni mwaka 2016. Tathmini hiyo itabainisha kwa undani zaidi viwango vya uzalishaji, mahitaji na utoshelevu wa chakula nchini. NFRA, ikiwa ni taasisi inayoshughulikia chakula, ijipange vizuri kununua mahindi hayo kama nilivyoagiza kwa kuanzisha vituo vya ununuzi karibu na wananchi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, hadi tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2015, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ulikuwa na akiba ya nafaka tani 353,702 katika kipindi cha mwaka 2015-2016. Wakala uliendelea na ununuzi wa nafaka katika kanda ya Songea, Makambako na Sumbawanga. Akiba hii imewezesha serikali kukabiliana na uhaba wa chakula uliokuwa umejitokeza sehemu mbalimbali nchini katika mwaka 2015-16 ambapo jumla ya tani 31,626 zilipelekwa kwenye sehemu za uhaba wa chakula nchini. Hivyo akiba ya chakula katika maghala hadi tarehe 9 mwezi Juni 2016 tuna tani 62,312 kama akiba. Aidha, wakala unatarajia kufunga mwaka tukiwa tuna kiasi cha tani 50,000 za nafaka katika mwaka ujao 2016-17. Wakala umepanga kununua kiasi cha tani 100,000 za nafaka kutoka katika maeneo yenye ziada kubwa ya uzalishaji. Upatikanaji wa sukari nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika siku za hivi karibuni nchi yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji na usambazaji wa sukari kutokana na ukweli kwamba mahitaji ya sukari ni makubwa kuliko uzalishaji. Kutokana na hali hiyo, katika mwaka wa fedha 2015-16 serikali imetoa vibali vya kuingiza sukari nchini tani 80,000 ili kufidia pengo lililopo. Hadi kufikia tarehe 9 Juni 2016, jumla ya tani 23,874.6 za sukari zilikuwa zimeingizwa nchini. Aidha, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa hadi tarehe 30 Juni 2016 tayari tani 63,000 za sukari zimeingizwa na kusambazwa maeneo mbalimbali nchini. Kwa bahati mbaya sana, pamoja na kuingizwa sukari nchini kwa kiasi hicho kikubwa katika kipindi kifupi, bado soko la sukari limeendelea kuyumba kutokana na hisia tu kuwa sukari iliyopo haitoshi. Matokeo yake ni kwamba sukari imeendelea kuuzwa kwa bei ya rejareja ya kati ya shilingi 2500 na 3000 kwa kilo katika makao makuu za mikoa na wilaya. Serikali itaendelea kusimamia kushuka kwa bei hiyo ili mlaji wa nchi amudu kununua, ili mlaji wa chini amudu kuinunua kwa gharama ndogo zaidi, na kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo, njia pekee na endelevu ya kuondokana na uhaba wa sukari ambao umekuwepo miaka yote ni kuongeza uzalishaji wa sukari yetu wenyewe. Hivyo serikali inakamilisha mpango mkakati wa maendeleo ya sukari kwa miaka mitano ijayo, mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2020-21. Lengo kuu la mpango mkakati huo ni kuongeza uzalishaji kama ifuatavyo. Moja, ni kufanya tathmini upya ili kujua mahitaji halisi ya sukari nchini, kwani pamoja na kiwango kilichoingia cha tani 63,000 bado kuna upungufu mkubwa. Pili, kuongeza uzalishaji wa sukari katika viwanda vilivyopo hadi kufikia tani 459,503 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kwa kuimarisha tija katika uzalishaji miwa na kuongeza ufanisi wa viwanda hivyo. Tatu, kuanzisha viwanda vipya vya sukari ambapo vitaanzishwa viwanda vya kati vitatu katika wilaya za Kilosa, Mvomero na Kilombero, pamoja na kuanzisha viwanda vikubwa katika maeneo ya Bagamoyo, Rufiji, Kigoma na Kidunda.
Nne, kuongeza tija na uzalishaji wa miwa inayolimwa na wakulima wadogo kwa kuboresha upatikanaji wa pembejeo, miundombinu ya umwagiliaji na kuboresha mfumo wa uendeshaji wa vyama vya wakulima wa miwa. Lakini tano, kufanya marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2001 na kanuni zake ili kuweka wigo mpana zaidi wa kusimamia na kuboresha hatua za udhibiti katika tasnia ya sukari. Lakini sita, kupunguza gharama za uzalishaji kwa kuwajengea wakulima na wazalishaji wa sukari uwezo wa kitaalamu ili waweze kuendesha kilimo cha kuzalisha miwa kwa tija na kuwafunza kanuni bora za uzalishaji miwa na sukari, kuboresha huduma za utafiti, mafunzo na ugani kwa wakulima wote wadogo. Mkakati wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, dhima ya mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano wa mwaka 2016 2017 mpaka 2020 na mwaka 2021 ni kuanza ujenzi wa taifa lenye uchumi wa kati unaoendeshwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia azima hiyo, serikali kupitia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imeandaa mpango kazi wa kutekeleza malengo hayo katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka mwaka 2020. Mpango huo utahusisha sekta zote za uchumi na huduma ili kutekeleza jukumu la kuongeza mchango wa sekta za viwanda katika pato la taifa na kuongeza ajira kwa umma hususani kwa vijana na wanawake. Mpango huo unakusudia kuendeleza viwanda vinavyotumia malighafi za ndani na hususani kwenye sekta ya kilimo na maliasili, viwanda vinavyozingatia fursa ya kijiografia, viwanda vinavyotumia nguvu kazi zaidi kwa kuzalisha ajira, lakini viwanda vinavyoendana na ukuaji wa miji. Mpango huo unakusudia pia kuanzisha viwanda vitakavyozalisha bidhaa kukidhi mahitaji ya kibiashara ndani na nje ya nchi na kuwekeza zaidi kwenye rasilimali watu na viwanda vinavyozaa viwanda vingine. Viwanda vinavyolengwa ni vya mbolea na kemikali zitokanazo na mafuta ya jamii na petroli na gesi asilia, chuma, nguo na mavazi, usindikaji mazao ikiwemo mafuta ya kula, ubanguaji wa korosho, matunda, maziwa na bidhaa zitokanazo na maziwa pamoja na ngozi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maneno mengine, msingi wa maendeleo yetu kutoka sasa ni sekta ya viwanda. Serikali imechukua uamuzi huo kwa sababu imejiridhisha kuwa kutokana na uzoefu wa historia ya nchi yetu, ujenzi wa uchumi wa viwanda utaliweka taifa letu katika kundi la mataifa yanayozalisha bidhaa bora zaidi na zenye ushindani wa soko la kimataifa, badala ya kuwa na chanzo cha malighafi na soko la bidhaa kwa viwanda vya mataifa mengine. Muhimu hapa ni Watanzania kubadili mtazamo na kujenga utamaduni unaolenga kuwa na taifa lenye uchumi wa viwanda. Hivyo ni pamoja na kila mmoja wetu kwa uwezo wake kulenga kuwekeza katika viwanda na kupenda kununua bidhaa zilizozalishwa na viwanda vya ndani ya nchi.